Habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwa nini China inataka kushiriki utatuzi wa mgogoro wa Israeli pamoja na Palestina. Mfalme Bahrain Hamad bin Isa Al Khalifa, Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi, Rais wa Tunisia Kais Saied na Rais wa UAE Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan wataelekea China siku ya kesho kufuatia mwaliko wa Rais Xi Jinping, kwa mujibu ya Wizara ya Mambo ya Nje ya China. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China amesema viongozi wa nchi za Kiarabu watahudhuria sherehe za ufunguzi wa mkutano wa 10 wa jukwaa la ushirikiano kati ya China na nchi za Kiarabu, kulingana na shirika la habari la China. Wakati wa mkutano na waandishi wa habari mjini Beijing, naibu waziri wa mambo ya nje Ding Lin amesema Rais Xi Jinping atafanya mazungumzo na wakuu wa nchi hizo nne ili kubadilishana mawazo kuhusu uhusiano wa pande hizo mbili na masuala ya kikanda na kimataifa. Lin ameongeza kwamba kutakuwa na msimamo wa pamoja kati ya China pamoja na nchi nne za Kiarabu kuhusu swala la Palestina. China siku zote imeeleza kuunga mkono suala la Palestina na suluhu ya mataifa mawili ili kusuluhisha mzozo wa Israeli pamoja na Palestina, huku rais wa China akitoa wito wa kufanyika kwa mkutano wa kimataifa wa amani kwa lengo la kusuluhisha mzozo huo. Mwezi Novemba mwaka jana, Beijing ilikaribisha wajumbe kutoka katika nchi za Kiarabu na Kiislamu kujadili hali ya ukanda huo na kujaribu kuzishawishi nchi za Magharibi kutafuta usitishaji wa vita, operesheni za kijeshi na kuruhusu kuingia misaada ya kibinadamu. Ukanda wa Gaza ulikumbwa na mashambulizi makali ya Israeli kujibu shambulio lililoanzishwa na Hamas kusini mwa Israeli tarehe 7 Oktoba. Mwishoni mwa mwezi Aprili, Beijing pia ilikuwa ni mwenyeji wa ujumbe kutoka katika harakati ya Hamas na ujumbe wa harakati ya Fatah kujadili juhudi za ndani za maridhiano. Lakini swali kuu, kwa nini China inataka kuwa mpatanishi katika mzozo wa Palestina pamoja na Israeli? Je, jitihada zake zinaweza kufanikiwa? Beijing ina maslahi na pande zote mbili za mzozo. China siku zote imeunga mkono suluhisho la serikali mbili, na huko nyuma, haswa katika miaka ya 1960 na mwaka wa 1970 ilitoa silaha kwa harakati za ukombozi wa Palestina. Lakini leo hii ina uhusiano mkubwa wa kiuchumi pamoja na Israeli. China ni mshirika wake wa pili wa kibiashara. Hussein Ismaili, naibu mhariri wa toleo la Kiarabu la jarida la China Today, anaamini Beijing ina sifa ya kuwa mpatanishi katika mzozo huo, licha ya kuwepo mambo yanayoweza kuifanyia kazi hii kuwa ngumu kwake. Ismaili ameongeza kuwa China ina uhusiano mzuri sana na nchi za Kiarabu na wakati huo huo ina uhusiano mzuri sana na Israeli, lakini inafahamu fika kwamba suala la mzozo wa Palestina pamoja na Israeli lina uhusiano wa karibu na Marekani. Inafahamu vyema kuwa Washington ndiye mhusika mkuu haswa kwa Israeli, kwani ndiye mtu pekee aliyeweza kuweka shinikizo kwa Israeli wakati China haina uwezo kama huo. Uhusiano mzuri kati ya Israeli pamoja na Marekani unaiweka China katika hali ngumu kuweza kupatanisha Israeli pamoja na Wapalestina. Profesa Kelly Brown wa masomo juu ya China katika chuo kikuu cha King's College London na mkurugenzi wa taasisi ya Lao China anasema sidhani kuwa China inatafuta kuwa mpatanishi tu, ila pia inataka utulivu Mashariki ya Kati ili kulinda maslahi yake ya kiuchumi na rasilimali inazozipata kutoka katika kanda hiyo. China imeweza kujenga uhusiano wa kirafiki na washirika wote wakuu Mashariki ya Kati. Hilo ni tofauti na Marekani.
China ni nchi ya pili yenye nguvu kubwa kiuchumi duniani na ina jeshi la watu wenye nguvu duniani na imekuwa na mipango mingi inayowezesha kuwa ni mdau wa mshirika mkuu katika uongozi wa dunia. Kwa mujibu wa Hussein Ismail, Beijing inaamini mizozo lazima isuluhishiwe kwa amani. Hapana shaka kwamba tunazungumzia nchi ambayo ina malengo ya mikakati na maslahi yake katika eneo la Mashariki ya Kati. Eneo la Mashariki ya Kati lina umuhimu mkubwa kwa China. Mbali na kuwa ndio chanzo kikuu cha usambazaji wa nishati, eneo hilo ni nyumbani kwa makampuni makubwa ya Kichina ya kandarasi na uwekezaji wa nje. Ismaili anatuambia kanda ya Mashariki ya Kati ni muhimu kwa China katika mpango wake wa kutandaza miundombinu, ambapo Beijing inategemea kwa kiasi kikubwa kubadilisha sura ya uhusiano wa kimataifa, iwe katika siasa, uchumi na hata usalama. China ilizindua mpango wa Belt and Road mwaka wa 2013, mradi mkubwa wa miundombinu ambao unalenga kupanua uhusiano wake wa kibiashara kwa kujenga bandari, reli, viwanda vya ndege, viwanja vya ndege na majengo ya viwanda. Wakati Beijing ikiendelea na juhudi zake za kuimarisha ushawishi huu, itaendelea kutafuta nafasi ya kupatanisha migogoro ili kuleta utulivu, hasa Mashariki ya Kati, kwa sababu ya shughuli zake za kiuchumi huko Misri, Saudi Arabia, Irani pamoja na kwingineko. China ni nchi ya pili yenye nguvu kubwa kiuchumi duniani na ina jeshi la watu wenye nguvu duniani na imekuwa na mipango mingi inayowezesha kuwa ni mdau wa mshirika mkuu katika uongozi wa dunia. Kwa mujibu wa Hussein Ismail, Beijing inaamini mizozo lazima isuluhishiwe kwa amani. Hapana shaka kwamba tunazungumzia nchi ambayo ina malengo ya mikakati na maslahi yake katika eneo la Mashariki ya Kati. Eneo la Mashariki ya Kati lina umuhimu mkubwa kwa China. Mbali na kuwa ndio chanzo kikuu cha usambazaji wa nishati, eneo hilo ni nyumbani kwa makampuni makubwa ya Kichina ya kandarasi na uwekezaji wa nje. Ismaili anatuambia kanda ya Mashariki ya Kati ni muhimu kwa China katika mpango wake wa kutandaza miundombinu, ambapo Beijing inategemea kwa kiasi kikubwa kubadilisha sura ya uhusiano wa kimataifa, iwe katika siasa, uchumi na hata usalama. China ilizindua mpango wa Belt and Road mwaka wa 2013, mradi mkubwa wa miundombinu ambao unalenga kupanua uhusiano wake wa kibiashara kwa kujenga bandari, reli, viwanda vya ndege, viwanja vya ndege na majengo ya viwanda. Wakati Beijing ikiendelea na juhudi zake za kuimarisha ushawishi huu, itaendelea kutafuta nafasi ya kupatanisha migogoro ili kuleta utulivu, hasa Mashariki ya Kati, kwa sababu ya shughuli zake za kiuchumi huko Misri, Saudi Arabia, Irani pamoja na kwingineko.